Kinachowavuruga ni mtazamo wa mwanamke. Mwanamke matumizi yake ni yepi? Mwanaume matumizi yake ni yepi? Hani baby, hivyo mmevurugwa. Mmevurugwa na idea na ujinga ujinga. Mwanaume kabisa kabisa, hata kwa wazungu, mwanaume kabisa ambaye anajua nipo kwa ajili ya nini, hana muda hata na hiyo mnayoita hayo mafundisho mlio nayo, hana muda, hana muda hata angefanya mkewe, angefanya mumewe, hata baki anashangaa tu kwamba hayo unayatoa wapi? Unayajuaje haya? Unapataje muda wa kujua haya? Unapataje muda wa kujua haya katika mazingira ambayo itakiwa ujue wewe au pati heshima kwa zinaa? Wangesha heshimika wanaojiuza kwenye madanguro, wangesha heshimika wanaojiuza kwenye mafiati Buguruni, Sinza na mahali kokote uliko wanakojiuza, wanaojiuza wangesha heshimika wanaojiuza kama mwanamke anaheshimika kwa zinaa, wangesha heshimika. Mwanamke, mwanaume unaheshimika kwa uwezo wa kufanikisha mambo katika mazingira ambayo ukiungwa mkono sawa, hujaungwa mkono sawa. Isipokuwa hapa simaanishi uwe na kiburi, usione kama mimi hata nikiishi peke yangu. Hapana, tunahitajiana kwa namna moja na nyingine. Hata usipoishi na huyo mwanaume utaishi na mwingine mkorofi kuliko huyo, utaishi na mwanamke mwingine mkorofi kuliko huyo. Ndio maana nimekwambia pale mwanzo, kipaumbele chako cha kwanza kisiwe ni achane na huyu mwanaume au mwanamke. Kipaumbele chako cha kwanza ni kumbadilisha. Wewe nyoka na rupaka rwako, anasema Wanyakyusa, nyoka na mkondo wako, fanikisha mambo. Akikusaidia, akikuunga mkono, akikuchochea, fanikisha mambo. Hajakuchochea, hajakuunga mkono, akuamini, fanikisha mambo. Ndio maana wanaofundisha mafundisho ya lala hivi na mwanamke kitandani, fanya hivi, fanya hivi, nasemaga ni mafundisho ya mimbwa, inafundisha mimbwa. Mpetipeti hivi mwanaume anavyokuja mkeo, mpetipeti hivi anavyokuja mwanaume hivi, mvalie hivi, hivi. Mimbwa ni akili za kimbwa. Huyu mwanadamu akiwa na Mungu kabisa kabisa hakuwaza hayo.